Sifu sana, nakusifu,
Nakusifu.
Mwambie hata leo nakusifu, nakusifu sana, nakusifu. Tangaza dunia isikie, hata leo nakusifu, nakusifu sana, nakusifu sana. Oh yes.
Amen, amen. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa asubuhi ya leo.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa asubuhi ya leo.
Yesu Kristo, Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa neema ulionipa ya kuwa salama hadi wakati huu.
Yesu Kristo, Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa neema ya kuwa salama hadi wakati huu.
Yesu Kristo, Mungu mwenye mamlaka, ninakuja mbele za uso wako, ninaomba rehema, ninaomba msamaha, ninaomba toba mbele za uso wako kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inisafishe, damu ya Yesu initakase, damu ya Yesu Kristo inisamehe dhambi, damu ya mwana-kondoo inisamehe uovu.
Yesu Kristo, Mungu mwenye mamlaka, ninakuja mbele za uso wako, ninaomba rehema, ninaomba msamaha, ninaomba toba mbele za uso wako kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inisafishe, damu ya Yesu initakase, damu ya Yesu Kristo inisamehe dhambi, damu ya mwana kondoo inisamehe uovu.
Asubuhi ya leo ninaomba msamaha wa damu ya Yesu.
Asubuhi ya leo ninaomba msamaha kwa damu ya Yesu.
Asubuhi ya leo ninaomba toba kwa damu ya Yesu.
Asubuhi ya leo ninaomba toba kwa damu ya Yesu.
Mahali popote nilipokosea kwa mawazo yangu, kwa maneno yangu, kwa matendo yangu, naomba msamaha, naomba rehema, naomba toba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mahali popote nilipokukosea mawazo yangu, kwa maneno yangu, kwa matendo yangu, naomba msamaha, naomba rehema, naomba toba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Bwana Yesu, usikumbuke maovu yangu, usikumbuke dhambi zangu, usikumbuke chochote kibaya nilichokitenda mbele za uso wako.
Ee Bwana Yesu, usikumbuke maovu yangu, usikumbuke dhambi zangu, usikumbuke chochote kibaya nilichokitenda mbele za uso wako.
Naomba unisamehe, naomba unisafishe, naomba unitakase kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Naomba unisamehe, naomba unisafishe, naomba unitakase kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Naitumia damu ya Yesu Kristo kusimama kinyume na kila roho ya mabaya inayonifuatilia kwenye ulimwengu wa roho.
Naitumia damu ya Yesu Kristo kusimama na kila roho ya mabaya inayonifuatilia kwenye ulimwengu wa roho.
Nafunga hizo roho kwa jina la Yesu, nafunga hizo roho kwa damu ya Yesu.
Nafunga hizo roho kwa jina la Yesu, nafunga hizo roho kwa damu ya Yesu.
Enyi mashetani, enyi mizimu, enyi wachawi, leo ninawashinda kwa damu ya Yesu Kristo.
Enyi mashetani, enyi wachawi, leo nawashinda kwa damu ya Yesu Kristo.
Leo ninawashinda kwa damu ya Yesu Kristo.
Leo nawashinda kwa damu ya Yesu Kristo.
Achia maisha yangu, achia afya yangu, achia kazi yangu, achia elimu, achia mahusiano, achia baraka, achia vyote kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Achia maisha yangu, achia afya yangu, achia kazi yangu, achia elimu, achia mahusiano, achia baraka, achia vyote kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu ifungue milango ya baraka zangu, damu ya Yesu ifungue milango ya mafanikio yangu, damu ya Yesu ifungue milango ya hatima yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Damu ya Yesu ifungue milango ya baraka zangu. Damu ya Yesu ifungue milango ya mafanikio yangu. Damu ya Yesu ifungue milango ya hatima yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Enyi roho za magonjwa, za uharibifu, leo ninashinda kwa damu ya Yesu.
Enyi roho za magonjwa, za uharibifu, leo nawashinda kwa damu ya Yesu, leo nawashinda kwa damu ya Yesu.
Leo nawashinda kwa damu ya Yesu. Mashetani wote, majini wote, mizimu wote nawashinda leo kwa damu ya Yesu Kristo.
Mashetani wote, majini wote, mizimu wote, nawashinda kwa damu ya Yesu, nawashinda leo damu ya mwana kondoo.
Nawashinda leo kwa damu ya Mwana-Kondoo. Achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Achia maisha yangu, achia achia maisha yangu, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila kamba, kila kamba walizonifunga kwenye ulimwengu wa roho, naitumia damu ya Yesu Kristo kukata hizo kamba.
Kila kamba, kila kamba naitumia damu ya Yesu kata hizo kamba, nakata kamba za mauti, kamba za magonjwa,
Nakata kamba, kamba za mauti, kamba za magonjwa, kamba za mikosi. Leo nakata, leo nakata, leo nakata kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
leo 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ewe kamba
Kamba ulionifunga na kukata, na kukata.
nakukata, nakukata, achia, achia achia mgongo, achia kwa jina, kwa damu.
Achia tumbo langu, achia tumbo langu, achia mgongo wangu, achia kiuno changu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe roho uliyekamata kiuno, na kupiga leo kwa jina la Yesu, na kupiga leo kwa damu ya Yesu.
Ewe uliyekamata nakupiga kwa jina, kwa damu achia, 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 achia kwa jina la Yesu.
Achia kiuno, achia kiuno, achia mgongo, achia miguu, achia miguu, achia miguu kwa jina la Yesu. Naitumia damu ya Yesu Kristo kusambaratisha kila uovu uliokusudiwa kwenye ulimwengu wa roho.
Naitumia damu ya Yesu kusambaratisha kila uovu uliokusudiwa kwenye ulimwengu wa roho.
Walichokiandaa wajumbe wa kizimu, leo nakipiga, leo nakivunja kwa jina la Yesu.
Walichokiandaa wajumbe leo na leo na kwa jina la Yesu, iwe mauti, iwe ugonjwa, iwe ajali, nasambaratisha kwa damu ya Yesu, nasambaratisha kwa jina.
Iwe mauti, iwe ugonjwa, iwe ajali, nasambaratisha kwa damu ya Yesu, nasambaratisha kwa damu ya Yesu. Ewe ajali, ewe ajali, ewe ajali, naipiga roho ya ajali, naivunja.
Ewe ajali, ewe ajali, ewe ajali, roho ya ajali naivunja.
Sema ajali, ajali yoyote iliyokusudiwa ndani ya mwezi huu, mwezi wa 4, mwezi wa 5, mwezi wa 6,
Ajali, ajali yoyote ndani ya mwezi wa mwezi wa tano, mwezi wa
Yesu, kwa damu ya Yesu, roho ya ajali naishambulia, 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 naishambulia kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu. Napiga ajali, napiga ajali, napiga ajali kwa jina la Yesu. Anza kuomba, shambulia ajali yoyote ndani ya mwezi huu, ndani ya mwaka huu, hautopata ajali. Ajali iliyoandaliwa kuchukua uhai wako, piga hiyo roho kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe roho ya ajali, na kuteketeza kwa moto wa Yesu. Nashambulia ajali, ajali yoyote iliyo mbele yangu, naipiga hiyo roho kwa jina la Yesu. Nakataa mauti, mauti ya ajali, nakataa mauti, mauti ya ajali. Anza kushambulia, anza kushambulia ajali ya gari, ajali ya moto, ajali barabarani, roho ya ajali, ewe ajali, sambaratika, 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 sambaratika. Endelea kuomba
Sambaratisha hizo roho za ajali kwa mamlaka ya jina la Yesu. Endelea kuomba mtu wa Mungu, hizo roho zozote za ajali waliokupangia mwaka huu zisambaratishe kwa damu ya Yesu. Sambaratisha kila roho za ajali, sambaratisha hizo roho. Mtu wa Mungu omba, mtu wa Mungu omba, hizo roho za ajali nasambaratisha. Ewe roho mauti na kusambaratisha juu ya familia yangu, juu ya elimu yangu, juu ya biashara yangu, leo nakusambaratisha, leo nakusambaratisha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe roho ya mauti niachie, ulionekana umepanda farasi wenye rangi ya kijivu. Ewe mauti, ewe mauti kwenye biashara, ewe mauti kwenye elimu, ewe mauti kwenye ndoa, na kusambaratisha, na kusambaratisha. Wewe roho ya mauti niachie, wewe roho ya mauti niachie. Hauna nafasi tena, hauna mamlaka. Kwa damu ya Yesu ninakushinda. Wewe roho ya mauti, achia maisha yangu, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Toka, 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 niachie, niachie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila roho za mauti walionitumia kupitia mizimu nazinyamazisha kwa damu ya Yesu. Ewe roho ya mauti niachie, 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 niachie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wewe roho ya mauti, wewe roho ya mauti, wewe roho ya mauti, niachie, niachie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila roho ya mauti walionitumia, wawe ni waganga, wawe ni wachawi, naikataa hiyo roho ya mauti kwa mamlaka ya jina la Yesu. Roho ya mauti niachie, ewe mauti niachie, ewe mauti niachie, ewe mauti niachie kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya kondoo. Roho ya mauti niachie, roho ya mauti niachie, roho ya mauti niachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
kwa damu ya Yesu Kristo. Mauti yoyote iliyokusudiwa kwenye familia yangu leo naivunja, naiteketeza.
Mauti yoyote kwenye familia leo naivunja, naiteketeza.
Ewe mauti, wewe ni roho, una masikio, sikia sauti hii na kuagiza leo kwa jina la Yesu, mauti ondoka kwenye maisha
Ewe mauti, wewe ni roho, una masikio, sikia sauti nakuagiza leo kwa jina la Yesu, mauti ondoka
Ulikotoka, rudi ulikotoka. Hata kuiondoa ndani yako hiyo mauti. Fukuza iondoke, fukuza iondoke, fukuza iondoke kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Hizo roho ya mauti, hizo roho ya mauti zifukuze leo, hazina mamlaka kwako, hazina mamlaka kwako, kwa damu ya Yesu. Mtu wa mtu omba, mtu wa mtu omba, kwa damu ya Yesu. Mtu wa mtu omba, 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 kataa hizo roho ya mauti, kataa roho ya mauti, kataa roho ya mauti, kataa roho ya mauti kwenye biashara yako, kwenye elimu yako, kwenye mafanikio yako, hizo roho ya mauti hazina nafasi kwa damu ya Yesu. Shambulia hiyo roho, shambulia hiyo roho, shambulia hiyo roho kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, hazina nafasi juu yako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila roho ya mauti nazifyeka, nazifyeka, zikuachie, zikuachie, zikuachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila roho ya mauti juu yako, juu ya tumbo lako, juu ya kichwa chako, juu ya mgongo yako, leo naibomoa hiyo mauti, ikuachie, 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 ikuachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila roho ya mauti iachie, achia, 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 achia. Rapapaposha, ramamamama, reketekete, rapapasha. Amuru hizo roho zikuachie, amuru hizo roho zikuachie, amuru roho zikuachie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mtu wa mtu omba, mtu wa Mungu omba, mtu wa Mungu omba, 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 omba. Zikatae hizo mauti, zikatae hizo mauti. Usinyamaze kimya, usinyamaze kimya. Kataa mauti, kataa mauti, kataa mauti, kataa mauti kwa jina la Yesu.
Jitahidi simama pale ulipo. Sema damu ya Yesu Kristo initenge na mshale wa mauti kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu Kristo initenge na mshale wa mauti kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu Kristo initenge na mshale wa mauti kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu Kristo initenge na mshale wa mauti kwa jina la Yesu.
Ile mauti, ewe mauti, wewe ni roho, ninakuagiza leo kwa jina la Yesu, maisha yangu hautoyaona, maisha yangu hautoyaona, na kushinda kwa damu ya Yesu, na kushinda kwa damu ya Yesu.
Ile mauti, e mauti, wewe ni roho, ninakuagiza leo kwa jina la Yesu, maisha yangu hautayaona, maisha yangu hautayaona, na kushinda kwa damu ya Yesu, na kushinda kwa damu ya Yesu.
Mauti naishinda, naishinda, naishinda kwa damu ya Yesu.
Mauti naishinda, naishinda, naishinda kwa damu ya Yesu.
Naitumia damu ya mwanakondoo, ya mwanakondoo kuishinda mauti, mauti ya biashara, mauti ya afya, mauti ya ndoa, mauti ya elimu, mauti yoyote iliyokusudiwa mahali popote.
Naitumia damu ya mwana-kondoo, ya mwana-kondoo kushinda mauti ya biashara, mauti ya afya, mauti ya ndoa, mauti ya mauti yoyote iliyokusudiwa mahali popote.
Leo ninayo damu ya Yesu Kristo, naitumia damu ya mwanakondoo kuishinda mauti.
Leo ninayo damu ya Yesu Kristo, naitumia damu ya mwana-kondoo kushinda mauti, mauti juu yangu ninaishinda kwa damu ya Yesu.
Mauti juu yangu ninaishinda kwa damu ya Yesu. Mauti kwa watoto naishinda kwa damu ya Yesu.
Mauti kwa watoto naishinda kwa damu ya Yesu.
Mauti, mauti, hama, hama, hama kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu naishambulia, naishambulia roho ya mauti, naishambulia roho ya mauti, naishambulia kwa moto wa Yesu, naishambulia kwa jina la Yesu.
Mauti, mauti, ama hama, hama kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu naishambulia, naishambulia roho ya mauti, naishambulia roho ya mauti, naishambulia kwa moto wa Yesu, naishambulia kwa jina la Yesu.
Ewe mauti, teketea, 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 teketea kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ewe mauti, teketea, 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 teketea kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Naipiga roho ya mauti, naipiga roho ya kifo, naivunja roho ya mauti, haribika, haribika, haribika kwa damu ya Yesu.
Naipiga roho ya mauti, naipiga roho ya kifo, naivunja roho ya mauti, arisha, haribika, haribika kwa damu ya Yesu.
Mauti na uharibifu nateketeza, mauti na uharibifu nateketeza, mauti na uharibifu nateketeza.
Mauti na uharibifu nateketeza, mauti na uharibifu nateketeza, mauti na uharibifu nateketeza.
Ewe mauti, wewe uharibifu, teketea leo, teketea leo kwa moto wa Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ewe mauti, wewe uharibifu, teketea leo, teketea leo kwa moto wa Yesu, kwa damu ya Yesu.
Niachie, niachie, niachie kwa jina la Yesu.
Niachie, niachie kwa Yesu.
Pigie Yesu makofi. Ongeza makofi kwa damu ya Bwana. Makofi makubwa kwa Bwana Yesu. Naomba tena. Naomba ukae, kaa pale. Yesu atusaidie tena leo.
Namba 26, tenzi za Roho. Tuimbe wote, Yesu nipenda. Yesu nipenda kwako nakimbilia, ni wewe
Damu ya thamani, damu ya thamani, damu ya thamani, damu ya thamani, damu ya thamani. Bwana Yesu asifiwe. Ninapoizungumzia damu ya thamani, naizungumzia damu ya Yesu Kristo. Biblia inaita damu ya Yesu kuwa ni damu ya thamani, manake ina thamani, lakini hii inategemea na wewe unaitumiaje hiyo damu. Ukipata uelewa wa namna bora ya kutumia damu ya Yesu, ukipata namna bora ya kutumia vema damu ya Yesu Kristo, itakupa ushindi kwenye kila jambo, kwa sababu damu ya Yesu ndiyo damu ya kushinda. Mara ya mwisho nilikufundisha hapa juu ya damu ya agano, nikakuelezea na nikakuelekeza namna ambavyo damu ya Yesu Kristo ina nguvu, ina uweza, ina mamlaka na ina uhalali wa kuvunja kila aina ya maagano. Lakini leo nataka niende mbele zaidi, ni kuonyesha ule uthamani ulio ndani ya damu ya Yesu Kristo. Sababu Biblia inasema tunashinda kwa damu ya nani? Ya mwanakondoo. Damu ya mwanakondoo ndiyo damu ya Yesu. Waweza kuitumia kwenye vita ya kiroho, kwenye kuomba utakaso, kwenye kujipatanisha na uso wa Mungu. Waweza kuitumia damu ya Yesu kuomba ushirika tena na Mungu wako aliye hai. Kwenye kitabu cha Isaya Biblia inasema mkono wa Bwana sio mzito hata ukashindwa kutuokoa, wala sikio lake sio, mkono wa Bwana sio mfupi hata ukashindwa kutuokoa, na sikio lake sio zito likashindwa kusikia. Lakini maovu yanatutenga na Mungu. Ndio maana Yesu alipoimwaga damu yake akasema, damu hii ni damu imwagikayo kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Uthamani ulio ndani ya damu ya Yesu unaweza kuondoa dhambi. Damu ya Yesu licha ya kuondoa dhambi, ina uwezo wa kuponya magonjwa. Damu ya Yesu licha ya kuponya magonjwa, ina uwezo wa kupa ushindi kwenye kila jambo. Ndio unapojumlisha yote haya tunaita damu ya thamani. Bwana Yesu asifiwe. Waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro, damu ya thamani. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 18 na 19. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 18 na 19. Nisaidie kusoma baba. Damu ya thamani. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 18 na 19. Sikiliza vizuri na fuatilia kwenye Bible yako uweze kuelewa zaidi. Twende.
Tutasoma kwa jina la Yesu. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 18 inasema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu.
Nani?
Endelea. Bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yani ya Kristo.
Rudia tena 19.
Bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yani ya Kristo.
Ya Kristo. Twende tena 18 hapo anzia.
18. Nanyi mfahamu kwamba
Nanyi mfahamu kwamba
mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo,
tulikombolewa, lakini sio kwa vitu vyenye kuharibika.
kwa fedha au dhahabu,
Sio kwa fedha wala sio kwa dhahabu,
mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa
tupate kutoka katika mwenendo wetu
Mlioupokea kwa baba zenu.
Tuliopokea kwa baba zetu. Sikiliza vizuri. Huyu ni Petro anajaribu kusema. Petro anajaribu kuzungumza namna ambavyo binadamu tuna kawaida ya kurithi vitu kwenye ulimwengu wa roho. Kuna mwenendo ambao Petro anajaribu kuzungumzia hapa. Wewe binadamu, mimi binadamu, na uweza kuurithi au kuupokea kutoka kwenye familia. Mwenendo huu unaitwa mwenendo usiofaa. Ni mwenendo usiofaa, manake unamchukiza Mungu. Ule mwenendo unapoingia kwenye maisha yako, unapokuwa juu yake, manake ni hii: kila ambacho unafanya kwa Mungu ni machukizo. Lakini Yesu alipoimwaga damu yake pale msalabani, ndicho ambacho Petro anasema tulikombolewa, tulikombolewa tuweze kutoka kwenye mwenendo usiofaa, lakini tulikombolewa kwa damu. Damu iliyotukomboa Biblia inaita damu ya thamani, ni damu ya Yesu Kristo. Hiyo ndio damu yenye nguvu, yenye uweza wa kututoa katika mwenendo usiofaa, na sio tu mwenendo, kwenye kifungo chochote, kifungo chochote ambacho umefungwa kama tabia, kama mwenendo hakifai, njia ya kutoka pale ni damu ya Yesu pekee. Ndicho Petro anasema tulikombolewa, tulikombolewa kwa damu ya thamani kama mwana-kondoo asiye na ila, ili tuweze kutoka kwenye mwenendo usiofaa. Nini maana mwenendo usiofaa? Mwenendo usiofaa ni zile tabia ambazo hazimfurahishi Mungu. Pengine hata wewe hazikufurahishi, lakini huko unazifanya. Haupendi vitu fulani fulani, lakini ndivyo unavyofanya. Huo Biblia inaita mwenendo usiofaa. Na ili utoke hapo, tumia damu ya Yesu Kristo, tumia damu ya mwanakondoo, ndiyo yenye nguvu ya kukutoa kwenye huo mwenendo usiofaa. Inasema Biblia, nanyi mfahamu kwamba tulikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, sio fedha, sio dhahabu, tuweze kutoka katika mwenendo usiofaa, bali kwa damu ya thamani, bali kwa damu ya thamani. Uthamani wake ni upi? Tofauti ya damu yangu mimi na damu yako wewe ni ipi? Tofauti ya damu yangu mimi na damu ya Yesu ni ipi? Ile damu ya Yesu Kristo inaitwa ya thamani, na uthamani wake ni kwa sababu una uwezo ndani yake, uwezo wa kusamehe, uwezo wa kuponya, uwezo wa kusafisha, uwezo wa kutakasa, uwezo wa kuunganisha binadamu na Mungu aliyemuumba. Huo ndio uthamani wa damu ya Yesu. Huo ndio ubora wa damu ya Yesu. Hiyo ndio nguvu ya damu ya Yesu. Leo mimi nikimwaga damu yangu au mchungaji akimwaga damu yake au yoyote akimwaga damu yake, haina uwezo wa kufanya kile ambacho damu ya Yesu inafanya. Zaidi sana damu itaalalamika kwamba imetolewa, kama ambavyo damu ya Abili ilimwagwa. Ilipomwagwa ile damu ikalalamika mbele za Mungu, lakini haina uwezo wa kutenda mambo yoyote ambayo ikampa thamani au ikaitwa damu ya thamani. Ni damu ya Yesu Kristo pekee ndio Biblia inaita damu ya thamani, kwa sababu ndani ya damu ya Yesu kuna nguvu kubwa ya kutenda mambo makubwa. Ndani ya damu ya Yesu kuna uwezo mkubwa wa kuponya. Hebu tumia damu ya Yesu kwenye ugonjwa ambao uko nao. Tumia damu ya Yesu kwenye jaribu lolote. Hapa Petro anazungumzia kutoka kwenye mwenendo, anahitaji damu ya thamani. Damu ya Yesu na maandiko mengine ambapo damu ya Yesu inatumika, inategemea wewe wataka kutumia kwa namna gani. Umeona kabisa hapa nimekosea kwa hichi nilichokifanya, nimeenda kinyume na Bwana na nataka kurejea kwa Mungu. Unarudi kwa namna gani? Tumia damu ya Yesu Kristo. Hiyo ndio damu ya thamani, hiyo ndio damu yenye mamlaka, hiyo ndio damu yenye nguvu ya kusamehe dhambi, damu ya kuponya Ugonjwa, damu ya kupa ushindi kwenye hilo jaribu. Chochote ambacho unakipitia kama jaribu, kama ugonjwa, kama tatizo, ukifahamu nguvu, uweza na mamlaka iliyo ndani ya damu ya Yesu, basi tayari umepata ufumbuzi wa hilo tatizo na njia ya kutoka pale. Inaweza ikawa ni mwenendo tu, yaani kwamba sisi kwenye familia ni wagonjwa wa miguu, wagonjwa wa miguu, wagonjwa wa miguu. Ukiangalia baba miguu inasumbua, kuja kwa mama miguu inasumbua, dada shangazi miguu inasumbua, mwingine tumbo tu inasumbua, mwingine moyo, pressure. Hayo unaweza kuweka katika mwenendo kusema kwamba huu pia ni mwenendo usiofaa. Lakini kama mwenendo usiofaa, nafanyaje kutoka hapo ili mimi nisiwe kama wale wengine? Unafanyaje? Ukijua siri iliyo kwenye nguvu ya damu ya Yesu, ukijua siri iliyo kwenye uthamani wa damu ya Yesu, hautokaa kwenye shida hiyo, kwa sababu unayo damu ya kutenda makuu. Ile damu ilipomwagika pale msalabani, yaani Yesu wakati kwa msalabani anatobolewa mkuki, damu yake inamwagika. Na ile damu inapomwagika sio kwa ajili ya Yesu. Ile damu inamwagika pale msalabani ni kwa ajili yako, ni kwa ajili yangu, ili tutoke kwenye vifungo, tutoke kwenye magonjwa, tutoke kwenye shida, kwenye tabu mbalimbali. Ndio maana Yesu akaimwaga damu yake. Na Mungu alijua Yesu atapigwa, atajeruhiwa na damu itamwagika. Ile damu itakamwagika pale ni ukombozi wa watu. Zamani mtu anapokuwa ametenda dhambi, ametenda uovu, anapoenda kwa ajili ya kutubu, anasema anaenda na mnyama, anaenda na mnyama ili kupata upatanisho kati yake na Mungu. Mnyama anachinjwa, damu inamwagika, dhambi inafunika. Lakini Yesu alipokuja akasema, hii ni damu yangu inayomwagika kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Maana yake ni hii, damu ya Yesu ina uwezo wa kuondoa nini? Nini? Dhambi. Sio kufunika. Ina uwezo wa kuondoa dhambi. Sifa kubwa ya dhambi, sifa kubwa ya dhambi ni kumtenga mwanadamu na nani? Na nani? Sema na Mungu. Hiyo ndio sifa ya dhambi. Ilipoingia kupitia Adamu, Adamu anatengwa na Mungu kuondolewa Eden. Ilipoingia kupitia Yuda, Yuda anatengwa na Mungu kwenda kujinyonga dhambi. Sifa kubwa ya dhambi ni kumtenga binadamu na Mungu. Ndio nilikwambia katika Isaya 59 nadhani anasema mkono wa Bwana sio mfupi ukashindwa kuokoa, sikio la Mungu sio zito likashindwa kusikia. Lakini maovu yetu, maovu yenu yanatutenga na Mungu. Maovu ni dhambi. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kinamtenga Mungu na wanadamu ni dhambi. Lakini kinyume chake, kitu pekee ambacho kinamleta mwanadamu karibu na Mungu ni damu ya Yesu. Ile damu ilipomwagika pale msalabani ilifanya upatanisho kati ya Mungu na mwanadamu. Ndio uthamani wa damu ya Yesu. Ina uwezo wa kufanya upatanisho kati ya Mungu na mwanadamu. Sikiliza hapa. Angalia kitabu cha Mathayo. Mathayo 26:28.
Mstari wa 28 nitasoma.
Sawa.
Inasema, kwa maana hii ndiyo damu ya Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Rudia tena. Ndio. Imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la nini?
La dhambi
Damu ya nani hiyo?
ya Yesu.
Ya nani? Rudia kusoma tena hapo.
Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Kwa maana hii ni damu yangu ya nini?
Ya agano.
Ya agano inayomwagika kwa ajili ya wangapi?
Wengi.
Wangapi?
Wengi.
Sio mtu mmoja, sio watu wawili, sio watu 10, kwa ajili ya wengi, na kwa ajili ya ulimwengu mzima. Hii ni damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi, lakini kwa ondoleo la dhambi.
La dhambi.
Biblia inasema wote wametenda dhambi wakapungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo damu ya Yesu inapomwagika ni kwa ajili ya urejesho kati ya mwanadamu na Mungu wake. Maana Yesu anapoimwaga damu yake, wakati anaenda msalabani, anawaambia wanafunzi wake, hii ni damu yangu. Alikuwa anaizungumzia damu yake. Hapa alikuwa anatengeneza damu ili wanafunzi wake wale wanywe, lakini alikuwa anamaanisha damu yake na uwezo ulio ndani ya damu yake. Anasema hii ni damu yangu imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Kwa nini? Kwa nini kwa ondoleo la dhambi? Nimekwambia hivi, dhambi ndiyo kitu pekee chenye nguvu, uwezo wa kumtenga binadamu na Mungu. Kama dhambi ina uwezo wa kutenga wewe na Mungu, ina uwezo wa kutenga mimi na Mungu, dhambi. Na damu ya Yesu vile vile ina uwezo wa kusogeza wewe mbele za Mungu. Biblia inamuita shetani ni mshtaki wa ndugu. Yaani kazi ya shetani anaenda kushtaki mbele za Mungu. Huyu ametenda hivi, huyu amefanya hivi, anakushtaki. Kwa nini? Kwa sababu kuna uovu, kuna dhambi, na akiona umetenda dhambi, maanake anaenda kushtaki mbele za Mungu apate uhalali wa kupiga, kukushambulia kwa magonjwa, kukushambulia kwa chochote. Lakini unaporejea kwa Bwana kwa toba ya kweli, kwa toba ya kumaanisha, unapoomba msamaha wa kweli kupitia damu ya Yesu, Biblia inasema ile dhambi inaondolewa. Na dhambi inapoondolewa, adui shetani hata akienda kushtaki mbele za Mungu, Mungu haioni dhambi tena pale, anaiona damu ya Yesu inanena nini? Inanena nini? Mema. Elewa hivyo. Mungu anachukia dhambi. Naambia mwenzako, Mungu anachukia dhambi. Mwambie tena. Kwa nini Mungu anachukia dhambi? Sababu wewe Mungu ndiye amekuumba kwa mfano wa sura yake. Biblia inasema hivi. Unapotenda dhambi, na unajitenga na Mungu. Na unapojitenga na Mungu, unapokaa mbali na Mungu, adui anaingia pale. Adui akapoingia, na yeye anaichukua nafasi ya Mungu ndani yako. Na Mungu anachukia dhambi. Na anapochukua nafasi adui, hatataka kuendesha kwenye njia zake. Ndio maana sasa Yesu akaja. Yesu Kristo akamwaga damu yake kwa ajili ya kuondoa dhambi, kuondoa uovu kwa wanadamu. Elewa hivyo. Damu ya Yesu haikupi wewe uhalali wa kutenda dhambi kwa sababu ipo. Elewa hivyo. Damu ya Yesu haikupi wewe, hainipi mimi uhalali wa kutenda dhambi kwa sababu najua nitatubu kwa damu ya Yesu. Hilo jambo halipo. Dhambi ni uasi. Unapomwasi Mungu, maana umekaa mbali na Mungu. Usije ukatenda dhambi kwa makusudi Alafu ukasema ipo damu ya Yesu yenye uwezo wa kusamehe dhambi. Mungu anachukia dhambi kanisa. Mungu anayemzungumza hapa aliwahi kuiangamiza dunia ya kwanza kwa mvua siku 40 usiku na mchana kwa ajili ya dhambi. Akamnusuru Nuhu peke yake, alipata neema. Biblia inasema. Ona ambavyo Mungu anachukia dhambi. Mungu aliwahi kusababisha ardhi ikafungua kinywa ikawameza watu wakiwa hai sababu ya dhambi. Mungu anachukia dhambi. Na Biblia inasema kwamba dunia hii tulionayo hapa imewekwa akiba kwa moto. Yaani yoyote aliyemtenda dhambi, Mungu ameweka akiba kwa moto. Ona kama Mungu anachukia dhambi. Lakini vile Mungu anachukia dhambi, akairuhusu damu ya Yesu iwepo ili wewe ujitenge na dhambi, ili mimi nijitenge na dhambi kwa kurejea kwa Mungu kupitia damu ya Yesu. Ule moto ulio mbele usiende kuingia wewe au mimi, kwa sababu ipo neema ya damu ya Yesu Kristo yenye kusamehe dhambi. Biblia inasema hivi, watenda dhambi wote sehemu yao ni wapi? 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 Kwenye nini? Ziwa la moto. Yaani ile jehanamu Biblia inaita ziwa. Unajua ziwa? Unajua ziwa Victoria, urefu wake, upana wake, ukubwa wake. Sasa ile umeona maji kwenye ziwa, lakini Biblia inasema ni moto kwa ajili ya watenda dhambi. Yaani watenda dhambi sehemu yao ni kwenye ziwa la moto. Ona Mungu alipojaa rehema na neema, anaamua kumleta Yesu ili mimi na wewe tusiende kwenye ziwa la moto, ili mimi na wewe tusiangamie siku ya mwisho, tuingie kule hapo Yesu amesema ameenda kuandaa mahali kwa ajili yetu, lakini moto upo kwa ajili ya watenda dhambi. Kwa hiyo hapo kuna kuchagua pia, ipenda dunia na mambo yake, mwisho yote sehemu yako ni kwenye ziwa la moto. Lakini Mungu anataka wote tuifikie toba ya kweli, lakini toba inafanyika kwa damu ya Yesu. Hii ni damu yangu ya thamani imwagikayo kwa ajili ya wengi kuondolewa dhambi. Sasa tunaposema damu ya thamani ya pili, ya kwanza nimekuambia ya kutoa kwenye mwenendo usiofaa. Ya pili, damu ya Yesu ina uwezo wa kusamehe dhambi. Isaya 59, Isaya 59, Isaya sura ya 59 mstari wa kwanza na wa pili.
59 mstari wa kwanza na wa pili. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia.
Basi rudia mstari wa pili.
Lakini maovu yenu
Lakini maovu yetu
yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu,
yametufarakisha, yametutenga, yametutenganisha. Maovu na dhambi imetutenga sisi na nani? Na Mungu wetu.
na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone,
Ona dhambi ilivyokuwa mbaya. Dhambi inauficha uso wa Mungu usionekane kwetu. Endelea.
hata hataki kusikia.
Yaani dhambi inamfanya Mungu hata hataki kusikia tunachomuomba.
Dhambi inamfanya Mungu asisikie unachomuomba. Na mahali pengine Biblia inasema maombi ya mwenye dhambi ni nini? Sijui. Makelele. Ona dhambi. Yaani Mungu hataki kusikia. Biblia inasema, sio mimi. Kwa sababu ya dhambi, rudia mstari wa pili. Sikiliza vizuri.
Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu,
Lakini maovu yetu yametutenganisha sisi na Mungu wetu,
na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone,
na dhambi imetuficha sisi tusiuone uso wa Mungu.
hata hataki kusikia.
Lakini hata hataki kusikia. Sio kwamba Mungu hasikii maombi, na Mungu anasikia dhambi. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Dhambi inafanya mwanadamu kukaa mbali na Mungu. Dhambi inamtenga mwanadamu na Mungu aliyemuumba. Na elewa hivi, mara zote ukikaa mbali na Mungu, maana pia yupo Mungu wa dunia hii ambaye ni nani? Nani? Mungu wa dunia hii ni nani? Shetani. Biblia inamuita Mungu wa dunia hii. Yeye atakuja achukue nafasi ya Mungu akae ndani yako, kwa sababu dhambi imekutenga na uso wa Mungu. Sasa Bwana Yesu, ninaomba msamaha mahali popote nilipokukosea. Ninaomba msamaha kwa damu ya Yesu. Ninaomba msamaha kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu initenge na dhambi. Damu ya Yesu initenge na uovu. Bwana Yesu, mimi binadamu nikisema sina dhambi najidanganya mwenyewe, wala kweli haimo ndani yangu. Nimetambua nimetenda dhambi, nimetenda uovu. Naomba msamaha, naomba toba, naomba rehema kwa damu ya thamani, kwa damu ya thamani, kwa damu ya thamani, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, damu ya mwanakondoo inenayo mema, inene mema juu yangu. Damu ya Yesu inisamehe dhambi zote, uovu wote, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Waefeso, kitabu cha Waefeso, Waefeso sura ya kwanza, Efeso 1:3 hadi 7.
Waefeso 1:3-7. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Endelee.
Endelea tu.
Yes. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Na asifiwe na usifiwe utukufu wa neema yake, ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake.
Amen. Rudia mstari wa 7.
Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Sikiliza hii habari inavyoanza. Pale mwanzoni nimekuonyesha jinsi ambavyo dhambi inaficha uso wa Mungu. Nikakuonyesha jinsi ambavyo dhambi inatutenga na Mungu. Manake dhambi ina uwezo wa kuzuia baraka za Mungu kwa maisha ya mwamini. Dhambi, kwa sababu tayari umetengwa na Mungu kwa ajili ya dhambi. Lakini hapa anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Maana yake ni hii, Baraka zinaanzia rohoni, kwenye ulimwengu wa roho. Mungu anatenda kazi kwenye ulimwengu wa roho. Shetani naye anatenda kazi kwenye ulimwengu wa roho. Unapotenda dhambi hapa duniani, ile dhambi adui anaibeba kwenye ulimwengu wa roho inakuwa ndio kikwazo cha wewe na mimi kuona zile baraka. Na Biblia inasema atukuzwe Mungu aliyetubariki baraka zote za rohoni. Chanzo cha baraka ni rohoni. Ndio maana shetani anaibeba dhambi ya mwanadamu, anaenda rohoni kukushtaki kwa Mungu kwenye kile chanzo, ili tu azuie baraka isije juu yako. Unaweza ukatenda dhambi hapa nyumbani, njiani, ukapata amani kabisa, una amani. Usione umepigwa, usione umeumizwa, ila rohoni adui anabeba ile dhambi ya kwenda kushtaki mbele za Mungu. Ona ameiba, ona amezini, ona amesema uongo, ona ametukana, ona amefanya hiki. Sasa Mungu umemlilia usiku na mchana, Mungu nibariki, Mungu nipe kazi, Mungu nipe ndoa, Mungu niponye, Mungu nifungue, Mungu niinue, Mungu umeniahidi, mbona sifunguliwi? Wewe hapo unamlilia Mungu. Mungu, kwa nini wengine hivi mimi niko? Yaani unalalama mbele za Mungu. Tayari kule kwenye ulimwengu wa roho adui ameibeba dhambi yako mbele za Mungu. Unataka kumbariki huyo, ona amezini. Unataka kumbariki huyo, ona anasema uongo. Unataka kumbariki huyo, ona anasengenya. Unataka kumbariki huyo, ona anafanya hivi. Mungu akikutazama aioni neema ya damu ya Yesu juu yako, anaiona dhambi. Na Mungu anajua neno lake. Kwenye dhambi unajitenga, anajua ukitenda umejitenga na Mungu, anajua, anakaa kimya. Unabaki kwenye hali hiyo hiyo, unabaki kwenye udhaifu vile vile, unabaki kwenye magumu vile vile, kwa sababu ya dhambi. Yaani kule kwenye chanzo cha baraka adui amekukamata dhambi. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni, baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Yaani chanzo cha baraka ni kwenye ulimwengu wa roho. Wewe hujawahi kuona ulimwengu wa roho. Inawezekana unauona kwa njia ya ndoto. Yaani Mungu anakuonyesha umebarikiwa. Mungu anakuonyesha una kazi nzuri. Mungu anakuonyesha una watoto wengi. Mungu anakuonyesha una afya iliyo njema. Mungu anakuonyesha yaani wewe una baraka sana. Mungu anakuonyesha kwa njia ya ndoto, kwenye ulimwengu wa roho. Tukirudi kwenye ulimwengu wa damu na nyama, hauna hivi vitu. Kwa nini? Kwa sababu dhambi ina uwezo wa kuficha uso wa Mungu usiuone. Kwa sababu dhambi ina uwezo kuzuia baraka za Mungu zisije juu yako. Kwa sababu dhambi ina uwezo kutenga wewe, kunitenga mimi na Mungu. Dhambi. Katika kitu ambacho mwanadamu anatakiwa akiogope na akae nacho mbali, dhambi. Yesu alisema naenda kuandalia makao. Yale makao ambayo Bwana ameenda kuyaandaa ni kwa ajili ya watakatifu. Adui naye ana makao yake kwenye shimo kwa ajili ya watenda dhambi. Kwa hiyo mimi ninayekuhubiria na wewe unanisikiliza, tunao nafasi ya kuchagua tukiwa hai. Bwana Yesu asifiwe kanisa la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Nakufundisha kuhusu damu ya thamani. Ni damu ya Yesu Kristo. Ndio Biblia inaita damu ya thamani kwa sababu ina uwezo wa kusamehe dhambi, ina uwezo wa kuponya magonjwa, ina uwezo wa kukupatanisha wewe na Mungu, mimi na Mungu, ina uwezo wa kuruhusu baraka kuja juu yako. Damu ya Yesu.
Lakini kitu pekee kinachofanya damu ya Yesu ule uthamani wake usionekane juu ya mtu ni dhambi. Dhambi. Sema Bwana Yesu, nisamehe dhambi. Bwana Yesu, nisamehe uovu. Bwana Yesu, nipatanishe na uso wako kwa damu ya Yesu. Kila dhambi, kila uovu leo ninatubu kwa damu ya Yesu Kristo. Najitenga na dhambi, najitenga na uovu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila kumbukumbu ya dhambi kwenye maisha yangu najitenga nayo, najitenga nayo, najitenga nayo kwa damu ya Yesu. Rudia tena Amani, rudia tena Waefeso 1:3-7.
Efeso 1:3-7. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo.
Ishia hapo. Ndani ya Kristo. Nauliza kanisa, baraka zinaanzia wapi? Wapi? Baraka zinaanzia rohoni. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Na dhambi inapotendwa inaacha alama rohoni. Biblia inamwita shetani mshtaki wetu, mshtaki wa ndugu, adui ni mshtaki. Mwanadamu yeyote anayetenda dhambi, unaweza usione maumivu ya ile dhambi, ila kwenye ulimwengu wa roho adui anaibeba ile dhambi, anaenda kushtaki mbele za Mungu. Hivi unajua kama Mungu na shetani wanaongea? Unajua hiyo? Unajua? Yaani Mungu na shetani wanaongea. Kamuulize Ayubu atakuonyesha. Ukisoma kwa Ayubu utaelewa. Mungu anamwambia shetani, umetoka wapi wewe? Wewe umetoka wapi? Yaani Mungu amekaa na baraza lake wanazungumza. Shetani anakatiza pale. Apita shetani. Mungu akamwona, wewe umetoka wapi? Akajibu ametoka wapi? Hili andiko mchungaji John alikuwa anaitumia sana sana, kuzunguka zunguka duniani huku na huku na humo duniani. Anazunguka anatafuta nini? Anatafuta nini? Adui anatafuta mwenye haki ameze. Adui ni mshtaki. Pale Mungu akamwambia, umetoka duniani, umemwona nani? Mcha Mungu wangu Ayubu, umemwona Ayubu? Adui shetani alikuwa anamtamani Ayubu. Ayubu alikaa mbali na dhambi. Shetani anakosa mlango wa kumgusa Ayubu, sababu Ayubu ana ulinzi wa Mungu juu yake, kwa sababu Ayubu aliamua kukaa mbali na nini? Kumbe hata wewe, hata mimi leo, ukiamua kukaa mbali na dhambi, Mungu analeta ulinzi juu yako. Kama ambavyo adui alishindwa kwa Ayubu, hata kwako anaweza kushindwa, sababu una ulinzi. Lakini unapotenda dhambi, uovu, ule ulinzi unaondoka. Sasa Mungu akamwambia shetani, kwa ishu ya Ayubu, hata umfanye nini hawezi kumtenga na mimi. Yaani Ayubu hawezi kukaa mbali, Ayubu hawezi kutenda dhambi. Biblia inasema katika majaribu yote ambayo Ayubu amepitishwa hakuwahi kutenda dhambi. Ndio maana Mungu mwishoni anakuja kuleta baraka zaidi kwa Ayubu, sababu aliamua kutokumtenda Mungu dhambi. Ninakwambia haya ili uweze kuona Mungu kwenye maisha yako. Ninakwambia habari ya dhambi, ningeweza kukwambia baraka.
Mungu akubariki, yaani ubarikiwe. Lakini Mungu ana taratibu, Mungu ana kanuni, Mungu anachukia dhambi. Ndio maana anataka kila mmoja atubu dhambi, na mwongozo, maelekezo ya kutubu ametuambia kupitia damu ya Yesu Kristo. Ndiyo damu ya thamani yenye uwezo wa kuondoa dhambi. Dhambi inaleta magonjwa, dhambi inaleta umasikini, dhambi ina uwezo kuleta mauti, dhambi ina uwezo kutenga na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu haya yote niliyataja, adui ndio mwenye kuyaleta. Akikaa ndani yako anakupandia. Bwana Yesu asifiwe kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Una amani? Una amani? Twende mstari wa 4.
Kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo.
Ndio. Twende.
Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake.
Sawa.
Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake.
Rudia mstari wa 6.
Na usifiwe utukufu wa neema yake
Na usifiwe utukufu wa neema yake. Usifiwe utukufu wa neema yake
ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa.
ambaye ametuneemesha katika huyo mpendo. Utukufu wa neema yake ni nini hiki? Yaani huu utukufu wa neema yake ni nini? Unajua sasa hivi sisi tunaishi kipindi cha neema. Sasa kipindi cha neema hiki ni kipindi cha neema. Zamani ilikuwa ukitenda dhambi, sijajua kwa mtu ameenda, ukitenda dhambi toa sauti, ukitenda dhambi. Narudia tena, zamani ilikuwa ukitenda dhambi unakufa. Unafanya nini? Unakufa. Sasa huu utukufu wa neema yake, yaani Biblia inazungumza neema iliyo ndani ya damu ya Yesu. Ukitenda dhambi unaweza kutubu dhambi afu ukasamehewa, lakini Mungu anachukia dhambi. Sawa? Nikakwambia hivi, damu ya Yesu haikupi uhalali wewe wa kutenda dhambi. Tupo kwenye neema, unaweza ukatenda dhambi Mungu akakurehemu, lakini elewa hivi, Mungu anachukia dhambi, na ile dhambi unayotenda kwa makusudi, hiyo ni chukizo mbele za Mungu. Sasa kwa damu hiyo tunao msamaha. Biblia inasema kwa damu hiyo tunao masamaha ya dhambi. Yaani damu ya Yesu ina uwezo wa kusamehe dhambi. Kwa nini Mungu anafanya haya? Mungu anafanya haya kwa sababu Mungu anaichukia dhambi, hataki kuiona dhambi. Anaichukia dhambi, hataki kuiona dhambi. Ndio maana anairuhusu damu ya Yesu ituondolee dhambi. Kila atendaye dhambi ni wa nani? Wa Ibilisi. Biblia inasema hivi. Yoyote anayetenda dhambi ni wa nani? Okay. Kama atendaye dhambi ni wa Ibilisi, yule asiyetenda dhambi ni wa nani? Ni wa Mungu. Kwa hiyo maana tuna sehemu mbili tu hapa. Aidha uwe kwa Mungu au kwa nani? Haya yote yapo ndani ya uwezo wako kuamua. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Yapo ndani ya uwezo wako wa kuamua. Ukiamua kumfuata Mungu kweli kweli, utamuona Mungu. Lakini lazima ukubali kukaa mbali na dhambi. Weka mkono wako kwenye moyo wako. Sema, Bwana Yesu, ninaomba rehema. Nikisema sina dhambi, mimi ni mwongo, najidanganya mwenyewe, wala kweli haimo ndani yangu. Nisamehe dhambi, Nisamehe uovu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila dhambi niliyokutenda naomba unisamehe. Kila uovu niliyoufanya naomba unisamehe. Leo ninageuka, leo ninatubu kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu iniondolee magonjwa kwenye mwili wangu. Damu ya Yesu initenge na udhaifu kwenye mwili wangu. Damu ya Yesu initenge na mauti ndani yangu. Damu ya Yesu iondoe kila roho iliyokaa ndani yangu kwa sababu ya dhambi.
Iondoe kila roho iliyokaa ndani yangu kwa sababu ya dhambi.
Naondoa hizo roho kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Naondoa hizo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Wewe uliyekaa ndani yangu leo naitumia damu ya Yesu Kristo kukuondoa ndani ya moyo wangu, ndani ya nafsi yangu, ndani ya afya yangu.
Wewe uliyekaa ndani yangu, wewe naitumia damu ya Yesu kukuondoa ndani ya moyo wangu, ndani ya afya yangu.
Ondoka, ondoka, ondoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ondoka, ondoka, ondoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Roho za magonjwa, roho za magonjwa, roho ya mauti, roho ya udhaifu umekaa ndani yangu kwa sababu ya dhambi.
Roho za magonjwa, roho za magonjwa, roho ya roho ya udhaifu umekaa ndani yangu kwa sababu leo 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Leo nakung'oa, leo nakung'oa, leo nakung'oa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia moyo wangu, achia damu yangu, achia mwili wangu, achia afya yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Lile pando walilolipanda ndani ya mwili wangu, leo ninayo damu ya Yesu Kristo.
Lile pando walilolipanda ndani ya mwili leo ya Yesu,
Nang'oa mapando, nang'oa mapando, mapando ya magonjwa, mapando ya mauti, nayang'oa, nayang'oa, nayang'oa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
nayang'oa, nayang'oa, nayang'oa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Roho yoyote iliyowekwa ndani yangu kwa ajili ya dhambi, leo ninang'oa, leo ninaharibu, nasambaratisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Roho yoyote iliyowekwa ndani yangu kwa ajili ya dhambi, leo nang'oa, leo naharibu, leo nasambaratisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Enyi mashetani, majini, majoka, mizimu na roho yoyote iliyokaa ndani yangu, nasema leo ondoka ndani yangu, Yesu atawale.
Enyi mashetani, majini, majoka, mizimu na roho yoyote iliyokaa ndani yangu, nasema leo ondoka ndani yangu, Yesu atawale.
Ondoka ndani yangu, damu ya Yesu itawale, itawale mwili wangu, na waondoa mashetani, majini, majoka, mizimu, na wafyeka kwa damu ya Yesu.
Ondoka ndani yangu, moto wa Yesu utawale, utawale mwili wangu, naongoa mashetani, majini, majoka, mizimu, nawafyeka kwa damu ya Yesu.
Pigie Yesu makofi.
Haleluya.
Fungua waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza. Fika pale haraka, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 7 na wa 8. Tunaweza tukafika hadi wa 9. Waraka wa kwanza wa Yohana. Is it?
Amen. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 7 mpaka wa 9.
Sawa.
Bali tukienenda nuruni
Bali tukienenda nuruni
kama yeye alivyo katika nuru,
kama yeye alivyo katika nuru,
twashirikiana sisi kwa sisi,
twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake
na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote.
yatusafisha dhambi yote.
Tukisema kwamba hatuna dhambi,
Tukisema kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe,
twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu.
wala kweli haimo.
Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote.
Amina. Amen. Hebu Amani, rudia, anzia mstari wa 5 twende vizuri.
Mstari wa 5, na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake
Na hii ndiyo habari tuliyosikia kwake na kuihubiri kwenu kanisa,
na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru,
kwamba Mungu ni nuru,
wala giza lolote hamna ndani yake.
wala giza hamna ndani yake. Mungu ni nini?
Nuru
Nuru. Na Biblia inasema nuru na giza havikai Mungu ni nuru, na giza na nuru Mungu alivitenga tangu mwanzo.
pamoja.
Giza lina shetani, nuru ni ya Mungu. Mungu ni nuru, na Kristo mwenyewe alipokuja akasema yeye ni nuru ya nini?
Ulimwengu.
Ya ulimwengu. Yaani yeye anifuataye mimi Yesu hatakwenda gizani, Sababu giza ni la shetani na nuru ni ya Mungu. Hapa Yohana anasema, rudia kusoma msomaji. Na hii
Na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake.
kwamba Mungu ni nuru, giza lolote. Sita tukisema
Tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli.
Sikiliza, ukisema unashirikiana na Mungu, wewe umeelewa hujaelewa hii kitu? Hebu rudia, hajaelewa mtu mmoja.
Tukisema ya kwamba twashirikiana naye,
Tukisema ya kwamba tushirikiana naye
tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli.
tena tukienda gizani, twasema uongo, hatuifanyi iliyo kweli.
Igwe. Igwe. Ay, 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 ay.
Haleluya. Amen. Amen. Sikiliza vizuri. Tukisema kwamba tunashirikiana naye, yani na Mungu, yani mimi nampenda Mungu, yani mimi nimeokoka, yani mimi ni raia wa mbinguni.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Ukisema hayo, basi giza lisionekane ndani yako, kwa sababu Mungu ni nuru na shetani ni giza.
Ndio. Oh yes. Oh yes.
Huwezi ukasema unampenda Mungu kama nuru na hapo hapo upo gizani, haviwezekani.
Ndio. Oh yes.
Inabidi uchague moja, kama giza ni giza, kama nuru ni nuru.
Ndio. Ndio. Oh yes.
Wewe uko wapi?
Oh yes.
Muulize mwenzako, wewe uko wapi?
Wewe uko wapi?
Muulize tena, wewe uko wapi?
Wewe uko wapi? Go deeper.
Lisa, wewe uko wapi?
Ndio.
Uko wapi?
Uko wapi?
Eh?
Ai, Igwe, Igwe, Igwe.
Mama Adolf, wewe uko wapi? Wewe uko wapi? Eh? Yaani vitu vipo wazi. Ni swala la kuchagua. Yaani wewe nuru, wewe giza, wewe hakuna. Yaani ni moja tu, kama giza, kama nuru, wewe uko wapi? Hosea, uko wapi? Si niko hapa. Sikiliza wewe. Okay. Yeye yuko hapa. Haya, rudia mstari afu tuendelee tena.
Tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli.
Aha.
7.
Bali tukienenda nuruni,
Bali tukienenda nuruni
Oh
kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote.
kama yeye alivyo katika nuru. Aha. Na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote.
yes.
Yaani dhambi yote inasafishwa kwa damu, kwa damu ya nani?
Ndio. Yake.
Ya Yesu, dhambi yote. Ili sasa ile nuru ya Kristo iwe ndani yako, ile nuru ya Bwana iangaze ndani yako, Kristo Yesu aingie ndani yako, Kristo akusafishe dhambi. Hapo unakuwa nuru na ile giza linahama. Na giza linapohama, Yesu anasema hivi kwenye Yohana, mimi na Baba tutakuja na kuweka makao wapi?
Yes. Ndio. Ndio.
Ndani yake. Giza likuwepo, Kristo ana makao ndani yako wewe, kwa sababu kuna giza. Yaani tayari ndani yako kuna mtu, yaani yupo shetani ambaye ni mfalme wa giza, ambaye ni mkuu wa giza. Yeye aliye nuru ya ulimwengu. Unapoenda kwa Bwana kwa kutubu kweli kwamba naacha dhambi, damu ya Yesu nisamehe, inisafishe.
Oh yes.
Unapofanya hayo, Kristo anapokutazama anaiona nuru inaingia ndani yako, haioni giza tena, haoni dhambi tena, haoni uovu tena.
Amen. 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 Amen.
Mungu akupe nuru kwa damu.
Amen.
Ni tabibu wa karibu, tabibu
Wa ajabu na rehema za daima ni dawa yake
Patanishe na Mungu wetu. Sawa, pale ulipoinua mikono yako juu, sema: Bwana Yesu, ninakuja kwako, nimesikia neno lako na nimetambua mimi ni mtenda dhambi, nimetenda dhambi, wala sistahili kulitaja jina lako. Nimegundua makosa yangu na dhambi zangu zipo mbele yako. Ee Bwana Yesu, naomba msamaha, naomba rehema, naomba toba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, naomba leo damu yako inipatanishe na uso wako, damu ya Yesu inipatanishe na neema yako, damu ya Yesu initenge na dhambi na uovu niliyokutenda Baba. Ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila dhambi, kila uovu niliyotenda mimi na uzao wangu, leo tunaomba rehema, leo tunaomba msamaha, leo tunaomba toba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila dhambi, kila uovu niliyotenda mimi na uzao wangu, leo tunaomba rehema, leo tunaomba msamaha, leo tunaomba toba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ee Bwana Yesu, usikumbuke maovu yangu, usikumbuke dhambi yangu.
Ee Bwana Yesu, usikumbuke maovu yangu, usikumbuke dhambi zangu.
Naomba msamaha kwa damu ya Yesu, naomba rehema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Naomba msamaha kwa damu ya Yesu, naomba rehema kwa damu ya Yesu.
Bwana Yesu, mimi mwanao, nikisema sina dhambi najidanganya, wala kweli haimo ndani yangu.
Bwana Yesu, mimi mwanao, nikisema sina dhambi najidanganya, wala kweli hauko ndani yangu.
Nimetenda dhambi, nimetenda uovu, naomba rehema, naomba msamaha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nimetenda dhambi, nimetenda uovu, naomba rehema, naomba msamaha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Bwana Yesu, leo hii nimekuwa mgonjwa kwa sababu ya dhambi, nimekuwa masikini kwa sababu ya dhambi.
Bwana Yesu, leo hii nimekuwa mgonjwa kwa sababu ya dhambi, nimekuwa maskini kwa sababu ya dhambi.
Ninageuka leo, ninatubu leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninageuka leo, ninageuka leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, niinue kwa upya kwa rehema zako, kwa msamaha wako, kwa utakaso wako.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, niinue kwa upya kwa rehema zako na msamaha wako na utakaso wako.
Nisafishe Baba, nitakase Baba, nirehemu Baba, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nisafishe Baba, nitakase Baba, nirehemu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Endelea kuomba rehema sasa, omba msamaha kwa Mungu.
Baba, nimeshuka.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, ninanyenyekea Baba mbele za uso wako, ninakusihi kwa wingi wa rehema na fadhili zako Baba, ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase Baba. Baba, yamkini kwa mawazo yangu, kwa maneno yangu, kwa matendo yangu, Baba nimekutenda wewe dhambi. Baba, mchana huu wa leo ninanyenyekea mbele za uso wako, ninaomba rehema Bwana, ninaomba unitakase Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu ninaomba toba, ninaomba rehema Baba. Ulikufa msalabani ukamwaga damu yako kwa ajili ya ondoleo la dhambi, nawe Baba ukaimwaga damu yako ili mimi niweze kusamehewa. Leo hii Baba ninanyenyekea mbele zako nikiwa kwenye nyumba yako, mbele ya madhabahu yako, ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase kwa damu yako Yesu Kristo, kwa damu yako Yesu Kristo. Baba ninanyenyekea, Baba ninanyenyekea mbele za uso wako Baba, ninanyenyekea, natubu uovu wangu, natubu dhambi zangu, ninaomba rehema, ninaomba toba Baba, maana nimejua makosa yangu na dhambi zangu zi mbele yangu daima. Baba, mchana huwa leo ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba unisamehe Baba, katika jina la Yesu Kristo. Nimekurudisha msalabani kwa mara ya pili kwa sababu ya maovu yangu na dhambi zangu, lakini mchana huwa leo nimejua Bwana, kwa damu yako wewe unaondoa dhambi. Ndiyo maana Bwana nimekuja mbele za uso wako, mbele ya madhabahu yako, ninatubu leo, ninaomba toba, ninaomba unitakase, uniondolee hatia na dhambi mbele za uso wako, mawazo yangu, maneno yangu, matendo yangu, mahali popote Bwana nilipokutenda wewe dhambi, ninaomba rehema, ninaomba toba Baba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba ninaomba unisamehe, Baba ninaomba unirehemu kwa jina lako Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu ninanyenyekea mbele za uso wako, ninaomba toba kwa ajili ya familia yangu, ninaomba toba kwa ajili ya mume wangu, ninaomba toba kwa ajili ya mke wangu, ninaomba toba kwa ajili ya watoto wangu Baba, katika jina la Yesu Kristo. Hata Ayubu alitoa dhabihu mbele zako, akaomba toba kwa ajili ya familia yake. Nami leo ninakuja mbele za uso wako, ninaomba toba Baba, ninaomba unisamehe kwa ajili ya familia yangu. Mtu yoyote aliyekutenda dhambi, mtu yoyote aliyekutenda dhambi, ninaomba toba kwa ajili yake, ninaomba rehema Baba, katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu mwingi wa rehema, wewe ni Mungu mwingi wa fadhili. Mchana huu Bwana, ifadhili familia yangu, fadhili watoto wangu, fadhili mume wangu, fadhili mke wangu.
Ninaomba Baba rehema, ninaomba Baba unisamehe kwa jina lako Yesu Kristo, kwa damu yako Yesu Kristo. Baba ninanyenyekea, Baba ninaomba rehema katika jina lako takatifu. Unirehemu Yehova, unitakase Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Inua mikono juu tena. Sema, Bwana Yesu, roho yoyote iliyoingia ndani yangu kwa sababu ya dhambi iondoke kwa jina la Yesu.
Iliyoingia ndani yangu kwa sababu ya dhambi iondoke kwa jina la Yesu.
Mashetani mliokaa ndani yangu kwa sababu ya dhambi, na waapisha leo kwa moto wa Yesu.
Mashetani mliokaa ndani yangu kwa sababu ya dhambi, nawapisha kwa moto.
Ondoka, ondoka, ondoka!
Ondoka, ondoka, ondoka!
Achia mwili wangu, achia mwili wangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Achia mwili wangu, achia mwili wangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Wewe uliyekamata miguu yangu, moyo wangu, kiuno changu kwa ajili ya dhambi, na kuagiza leo kwa damu ya Yesu, hama, hama, hama kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Wewe uliyokamata miguu yangu, moyo wangu, kiuno changu kwa ajili ya dhambi, nakuagiza leo kwa damu ya Yesu, hama, hama, hama kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Magonjwa yote ya kishetani, magonjwa yote ya kipepo ndani yangu yaondoke.
Magonjwa yote ya kishetani, magonjwa yote ya kipepo ndani yangu yaondoke.
Kila ugonjwa ulioingia kwangu kwa sababu ya dhambi, leo nang'oa, leo nang'oa, leo nang'oa magonjwa yote ndani yangu yawake moto, yawake moto, yawake moto, moto wa damu ya Yesu, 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 moto wa damu ya Yesu.
Kila ugonjwa ulioingia kwangu kwa sababu ya dhambi, leo nang'oa, leo nang'oa, leo nang'oa magonjwa yote ndani yangu yayake moto, yake moto, yake moto, moto wa damu, moto wa damu, moto wa damu, moto wa damu Yesu, moto wa damu Yesu.
Nateketeza roho za magonjwa, roho za mateso.
Nateketeza roho za magonjwa, roho za mateso, wewe joka, wewe jini, ondoka, achia, achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, mahali popote ulipojificha, ewe jini, wewe joka, toka, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Wewe joka, wewe jini, ondoka ndani yangu. Achia mwili huu, achia mwili huu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mahali popote ulipojificha, ewe jini, ewe joka, toka, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia magoti, achia magoti, achia moyo, achia miguu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Achia magoti, achia magoti, achia moyo, achia miguu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mashetani na wang'oa.
Mashetani
Hebu anza kung'oa kichokaa ndani yako sasa. Ng'oa kwa jina la Yesu, ng'oa kwa damu ya Yesu.
wang'oe hao, wang'oe hao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila majoka yaliyokuja kupitia dhambi leo wang'oe kwa jina la Yesu.
Ng'oa, ng'oa sasa.
Kila ugonjwa ulioingia ndani yako kupitia dhambi leo wang'oe, leo wang'oe, leo wang'oe, leo wang'oe kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Ndio, ndio, ndio. Yes.
Kila magonjwa yaliyoingia kwako kupitia dhambi, iwe kwenye miguu, iwe kwenye tumbo, iwe kwenye kifua, iwe kwenye moyo, iwe kwenye kichwa, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, iwe kwenye kiuno, magonjwa yote yaliyoingia kwako kupitia dhambi, leo ninayang'oa, leo ninayang'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Yes.
Iwe ni majoka, iwe ni mizimu, iwe ni majini, iwe ni mapepo mlioingia kwangu kupitia dhambi, leo ninakung'oa, leo niachie. Iwe ni madhabahu yoyote iliyojengwa ndani yangu kupitia dhambi, dhambi ya wazazi, damu ya baba, damu ya mama, kwa jina la Yesu inatoka kwenye madhabahu ya dhambi kwa jina la Yesu. Mniachie, ondokeni na dhambi yenu, mimi ndiye safi kama theluji kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hiyo dhambi yoyote iliyokuwa ndani yangu, ndani ya kifua changu au nje yangu, leo nakung'oa, leo nakung'oa, uniachie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mimi ninasonga mbele, mimi ninasonga mbele kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila dhambi mliyonipangia ndani yangu ninaing'oa, ninaing'oa, ninaing'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mtu wa Mungu endelea kung'oa, mtu wa Mungu endelea kung'oa, ng'oa, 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 ng'oa.
Kutokana na dhambi zangu ninayang'oa leo, ninayang'oa leo.
Ng'oa, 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 ng'oa hiyo dhambi, ng'oa hiyo dhambi.
Mtu yoyote yaliyopandwa kutokana na dhambi zangu ninayang'oa.
Kila pando alipanda baba yako wa mbinguni, leo tunaing'oa. Kila mapando ndani ya tumbo, kila mapando ndani ya kifua, kila mapando ndani ya magoti, kila mapando ndani ya kiuno, leo tunakung'oa, leo tunakung'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka, kwa jina la Yesu, kwa jina
La Yesu.
Weka mkono kwenye moyo wako. Sema chochote kilichoingia ndani ya moyo wangu kikashuka hadi tumboni, hadi kwenye miguu, hadi kwenye magoti, na chanzo chake ni dhambi, leo king'oke, king'oke, king'oke kwa jina la Yesu.
Chochote kilichoingia ndani ya moyo wangu kikashuka hadi tumboni, hadi kwenye miguu, hadi kwenye magoti, na chanzo chake ni dhambi, leo king'oke, king'oke, king'oke kwa jina la Yesu.
Ugonjwa wowote ulioingia ndani yangu ukakaa kwenye kiuno, kwenye mgongo, leo
Ugonjwa wowote ulioingia ndani yangu ukakaa kwenye kiuno, kwenye mgongo,
Moto wa damu ya Yesu, moto wa Yesu kwenye mwili wangu, moto wa Yesu ndani yangu, nateketeza magonjwa, uchawi, teketea, teketea, teketea kwa moto wa Yesu, kwa damu ya Yesu.
Damu ya Yesu, moto wa Yesu, mwili wangu, moto wa Yesu ndani yangu, nateketeza magonjwa, uchawi, teketea, teketea, teketea kwa moto wa Yesu, kwa damu ya Yesu.
Leo nateketeza, leo nateketeza kila roho ndani yangu iteketee, iteketee kwa moto wa Yesu.
Leo nateketeza, leo nateketeza kila roho ndani yangu, iteketee, iteketee kwa moto wa Yesu.
Haya, washa moto sasa.
Kwa jina la Yesu Kristo ninaagiza kuanzia sasa, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, roho yoyote kuanzia utosi wa kichwa changu mpaka uwayo wa miguu yangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninaachilia moto wa damu ya Yesu Kristo, ninaachilia moto wa damu ya Yesu Kristo. Ewe roho ya kishetani unayetenda kazi, uliyekamata ufahamu, uliyekamata moyo, uliyekamata roho, uliyekamata tumbo, kwa mamlaka ya jina la Yesu na kuagiza out, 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 toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu. Mahali popote ulikamata kifua, ulikamata mgongo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Imeandikwa, neno la Mungu ni moto, nami kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaachilia moto kuanzia sasa. Ulimwengu wa roho, ninaachilia moto, ninaachilia moto, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu. Roho yoyote ya kishetani inayotenda kazi kuzuia mafanikio yangu, kuzuia kazi ya Bwana, kwa jina la Yesu naisambaratisha, naisambaratisha kwa damu ya Yesu. Nafanya vita kwa jinsi ya rohoni, maana imeandikwa kushindana kwetu si juu ya damu ya nyama. Nami kwa mamlaka ya jina la Yesu nafanya vita katika ulimwengu wa roho, na kila roho inayofanya vita na maisha yangu kwa jina la Yesu naisambaratisha, naisambaratisha, maana imeandikwa kulikuwa na vita mbinguni, yule joka na malaika zake alipigwa na wala mahala pake hapakuonekana mbinguni. Kwa jina la Yesu, ewe roho ya kishetani, ewe joka wa ukoo uliyefuatilia maisha yangu, leo hii nikiwa na jeshi la malaika nafanya vita na kusambaratisha na kubomoa na kupiga na kuagiza, achia maisha yangu, achia mafanikio yangu, achia njia zangu, achia baraka zangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila joka, kila mzimu uliosimama kushindana nami leo hii ninakuja kwa jina la Bwana wa majeshi na kuondoa, na kuondoa. Achia maisha yangu, achia mafanikio yangu, achia hatua zangu, achia nyota zangu, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu nafanya vita na kuondoa. Achia, achia kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu na kuapisha, ondoka, ondoka, niachie niwe huru kwa jina la Yesu.
Weka mkono kwenye tumbo lako, sema damu ya uponyaji, damu ya uponyaji, damu ya Yesu Kristo ianze kutembea ndani ya tumbo langu.
Na tumbo langu.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu ianze kupita ndani ya tumbo.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu ianze kupita ndani ya tumbo.
Roho yoyote iliyoingia kwenye tumbo kwa sababu ya dhambi iondoke, iondoke.
Roho yoyote iliyoingia kwenye tumbo kwa sababu ya dhambi iondoke, iondoke.
Nasema na wewe uliyekaa tumboni kwa ajili ya dhambi, leo nimetubu, nimeomba msamaha kwa damu ya Yesu Kristo, nimejipatanisha na uso wa Mungu.
Nasema na wewe uliyekaa tumboni kwa ajili ya dhambi, leo nimetubu, nimeomba msamaha kwa damu ya Yesu Kristo, nimejipatanisha na uso wa Mungu.
Wewe unasubiri nini ndani yangu?
Wewe unasubiri ndani yangu?
Ondoka, ondoka, ondoka sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, ondoka, ondoka, ondoka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ondoka, ondoka, ondoka sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, ondoka, ondoka, ondoka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Wewe uliyekaa kwenye miguu, kwenye moyo, kwenye damu, kwenye kiuno, kwenye mishipa, ili ni agizo la damu ya Yesu, ondoka ndani yangu, ondoka ndani yangu.
Wewe uliyekaa kwenye miguu, kwenye moyo, kwenye damu, kwenye kiuno, kwenye mishipa, hili ni agizo la damu ya Yesu, ondoka ndani yangu, ondoka ndani yangu.
Damu ya Yesu iniweke huru, damu ya Yesu inifungue, damu ya Yesu iniponye, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, toka.
Damu ya Yesu iniweke huru, damu ya Yesu inifungue, damu ya Yesu iniponye, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, toka.
Roho yoyote ya kishetani, ya kimizimu, ya kichawi, ya ugonjwa ndani yangu iharibike, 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 iharibike kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Roho yoyote ya kishetani, ya kimizimu, ya kichawi, ya ugonjwa ndani yangu iharibike, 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 iharibike kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Naongea na wewe uliyekaa tumboni, ondoka, ondoka, ondoka.
Naongea na wewe uliyekaa tumboni, ondoka, ondoka, ondoka.
1, 2, 3, ng'oka kwa jina la Yesu.
Moja, mbili, tatu, ng'oka kwa jina la Yesu.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako Yesu Kristo.
Mungu uliye hai, asante Bwana Yesu, asante. Nimeisemesha ile roho iliyoingia ndani kwa sababu ya dhambi, kwa ajili ya dhambi ikaweka makao ndani ya mwili huo. Hiyo roho isiendelee kumtesa, isiendelee kukaa ndani ya huo mwili. Wewe uliye ndani ya dada, ndani ya mama, ndani ya kijana, umesikia toba yake, amejipatanisha na uso wa Mungu. Unasubiri nini? Unasubiri nini? Unasubiri nini? Achia mwili huo, achia mwili huo, achia mwili huo. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite miguu, ipite kwenye moyo, ipite kwenye tumbo, ipite kwenye mgongo, kwenye uti wa mgongo, kwenye kiuno chako, na iruhusu damu ya Yesu Kristo, na iruhusu damu ya mwanakondoo. Naongea na mashetani, naongea na majini, naongea na mizimu. Ondoka, achia mwili huo, ondoka, achia mwili huo, ondoka, achia mwili huo, ondoka, achia mwili huo. Shika tumbo lako vizuri. Baba, ninaomba neema yako juu ya mama huyu, ninaomba neema yako juu ya kijana huyu, naomba neema yako juu ya binti huyu, naomba neema yako juu ya kanisa lako. Ile roho iliyokaa ndani yako ikuachie uwe huru. Natamka uwe huru, uwe huru, uwe huru, uwe huru, uwe huru, uwe huru. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, damu ya mwanakondoo. Huru kwa damu ya Yesu, huru kwa damu ya Yesu, huru kwa damu ya Yesu. Naifukuza hiyo dhambi, nafukuza huo ugonjwa, nafukuza huo udhaifu ndani yako. Uwekwe huru sasa. Tulia tu, Mungu akusaidie. Damu ya Yesu ikuweke huru. Damu ya Bwana ikuweke huru. Damu ya Bwana ikuweke huru. Huru kwa damu ya Yesu. Wekwa huru, wekwa huru damu ya Yesu. Huru kwa damu ya Yesu. Kila mshale wa ugonjwa, roho ya udhaifu ikuachie. Asante Yesu. Pokea uhuru, pokea uhuru, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea hatua, pokea hatua, pokea hatua, pokea hatua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea hatua, hatua mpya, hatua mpya, hatua mpya, hatua mpya, hatua mpya. Waliokushikilia, waliokumiliki, waliokuzuia, waondoke, waondoke, waondoke. Uwe huru, uwe huru, uwe huru, uwe huru, uwe huru, uwe huru. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu yenye uwezo wa kuondoa dhambi. Ile dhambi iondolewe kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo. Magonjwa, mauti, hasara, mikosi, balaa, haya, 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 haya. Nawaondoa ndani, nawaondoa ndani, nawaondoa ndani. Achia miguu hiyo, achia moyo huo, achia kichwa hicho, achia mwili huo. Toweka nenda, toweka nenda, toweka nenda, toweka nenda, toweka nenda. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ondoka wewe, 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 wewe. Tembea nenda, tembea nenda, tembea nenda. Na uwasha moto, na uwasha moto, na uwasha moto, na uwasha moto. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya uzima, roho ya uzima ingie ndani yako. Uwe mzima, uwe huru kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi. Ongeza makofi makubwa kwa Bwana Yesu. Shika sadaka yako. Inua tu sadaka niombee. Baba, nimemsemesha mwanao juu ya damu ya thamani. Tumeomba rehema, tumeomba msamaha mbele zako. Tunaamini Bwana Yesu, kila kilichoingia kwa sababu ya dhambi hakina mlango tena ndani yako. Bwana Yesu, mwanao ameshika sadaka kwa mikono yake. Sadaka hiyo ninaiombea kibali mbele za uso wa Mungu. Yesu Kristo aibariki sadaka yako. Bwana Yesu akufungulie milango sasa. Kwa kuwa umeomba rehema, umeomba msamaha na toba mbele za Bwana, dhambi yako, uovu wako usikumbukwe, bali zile baraka zote za rohoni zishuke juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka baraka, natamka uponyaji, natamka uzima tele ndani yako kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Sadaka hiyo iwe na kibali mbele za Bwana Yesu. Sadaka hiyo ikufungulie milango ya uzima na uponyaji mkamilifu ndani yako Magonjwa, mikosi, balaa unyamaze kimya katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Amen. Karibu tutoe sadaka.
Maserafi, makerubi, wanaimba haleluya, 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 amen. Maserafi, makerubi, wanaimba haleluya, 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 amen. Maserafi wanaimba haleluya, haleluya, haleluya. Maserafi, wanaimba haleluya, haleluya, wanainama mbele zako, wanazivua taji zao, wanaimba haleluya, haleluya, amen. Wanainama mbele zako, wanalisifu haleluya, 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 amen. Nasi tunainama, tunalisifu jina lako, haleluya, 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 amen. Tunaungana na maserafi Bwana, tunaungana na makerubi wazee 24 wenye uhai wanne na malaika wote Bwana, tunakusifu, wewe mtakatifu, wewe mtakatifu.
Amen. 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 Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya sadaka. Ninazibariki kwa jina la Yesu Kristo. Ninazitakasa kwa damu ya Mwana-Kondoo, zipate kibali mbele za uso wa Mungu, na kila mmoja aonyesha kwenda kutolea abarikiwe, ainuliwe kwa jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tumefika mwisho wa ibada ya Ijumaa, na usiku leo tutakuwa na mkesha. Ukipata nafasi, karibu kwenye mkesha, karibu tukeshe, karibu upambane kwenye mkesha usiku. Watu wanamuona Bwana kupitia mkesha, watu wanainuka kuomba kupitia mkesha. Nikushauri na wewe pia kwa nafasi, karibu leo Ijumaa kuanzia saa 4 mpaka saa 9 tutakuwa na mkesha hapa kanisani. Lakini pia Jumapili tuna ibada. Karibu kwenye ibada njema ya Jumapili. Karibisha na ndugu jamaa na rafiki pia. Ibada zetu ni kama kawaida saa 2:30 na saa 5 na saa 5 asubuhi. Karibu kwenye ibada ya Jumapili.
Karibu kwenye ibada ya mkesha usiku. Karibu tuombe pamoja na Mungu akubariki. Baada ya kusema hayo, simama nikuage sasa uweze enda nyumbani. Inua mikono yako juu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako. Asante kwa ibada njema ya leo. Wapo wanao neema na kibali cha kuingia nyumbani mwako, na nimesema nao juu ya damu ya thamani ya mwanakondoo. Nimeomba Baba, damu yoyote yenye kunena kwa ajili ya mama, kwa ajili ya baba, kwa ajili ya kijana, isinene tena kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo. Kwa kuwa ile damu iliyomwagwa imenyamazishwa kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu, nimetamka dhambi yoyote iliyofungua mlango wa magonjwa na ile dhambi imetubiwa, huo ugonjwa usiendelee kutesa mwili huu katika jina la Yesu Kristo Mungu uliye hai. Yesu Kristo Mungu mwenye mamlaka, naomba nikabidhi wanao na kanisa lote kwenye mikono yako mitakatifu. Roho ya uzima, roho ya uponyaji ikae juu ya baba, ikae juu ya dada, ikae juu ya kijana, ikae juu ya binti, ikae juu ya kila mmoja. Baba, asante. Naweka wanao kwenye mikono yako mitakatifu, nikiifunga ile roho ya kisasi na malipizi isiinuke tena katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Na kubariki na kukulinda kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Amen. Mungu awabariki. Mungu akubariki. Mpigie Bwana makofi tena. Mungu akubariki sana. Tumefika mwisho wa ibada. Tutaendelea usiku kwenye mkesha. Usiku kwenye mkesha na wamama wa kesho Jumamosi mtakutana hapa saa 4. Wamama wote Jumamosi saa 4 hapa kanisani, mama na mabinti. Leo tunafika mwisho. Naomba upite hapa niwekee mkono wa ulinzi uende. Karibu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako. Ninaomba kunyamazisha kila roho iliyokaa ndani ya mwili huu. Ewe ugonjwa, ewe nguvu za giza, na kuondoa kwa damu ya Yesu, na kuondoa kwa damu ya Yesu. Achia mwili huu, achia mwili huu, achia mwili huu. Ninaachilia moto ndani ya tumbo, ninaachilia moto ndani ya tumbo. Kila nguvu iliyokaa tumboni ianze kuharibika. Acha tumbo, acha miguu, acha tumbo, acha mgongo, acha kichwa, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia kwa jina la Yesu. Ninauwasha moto miguuni, ninauwasha moto miguuni. Napiga hizo roho kwa damu ya Yesu, napiga hizo roho kwa damu ya Yesu Kristo. Na utembeza moto ndani ya tumbo lako. Nguvu ya adui ndani yako naichomoa, naichomoa, naichomoa. Ndio, ndio, ondoka, achia, acha tumbo, acha mwili, acha mwili, acha mwili, acha mwili, acha mwili. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya uponyaji, damu ya uponyaji, damu ya Yesu kwenye tumbo lako. Na iachilia damu ya Yesu Kristo, na iachilia damu ya mwana-kondoo, na funga kila roho. Wewe unayetembea kwenye magoti haya, iaachie magoti mama huyu apate hatua zake. Unayetetemesha mwili huu na kuagiza rudi kuzimu, mama awe huru, awe huru. Roho ya uzima, roho ya uzima, roho ya uzima, roho ya uzima, roho ya uzima ndani yako, ndani yako, ndani yako, ndani yako, kwa damu ya Yesu. Vumilia kidogo sasa, nimsemeshe huyo anayekaa ndani yako, anayechezesha mwili wako. Ondoka, achia, ondoka, achia, ondoka, achia. Twende kuzimu, twende kuzimu, twende kuzimu. Una mamlaka, una mamlaka, una mamlaka. Na kushinda kwa damu ya Yesu, na kushinda kwa damu ya Yesu, na kushinda kwa damu ya Yesu, na kushinda kwa damu ya Yesu Kristo. Damu ya mwana-kondoo, damu ya uponyaji, damu ya uponyaji, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Hamtokaa, hamtokaa na magonjwa na udhaifu. Na waondoa, na waondoa, na waondoa, na waondoa kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Ondoka, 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 ondoka. Toka, achia mwili, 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 toka, achia, toka, achia. Moto wa Yesu Kristo na uwasha moto tumboni, Na uwasha moto mgongoni, na uwasha moto kichwani, na uwasha moto miguuni, na uwasha moto wa Kristo. Ondoka, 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 ondoka. Toweka mara moja. Toka, achia mwili haraka. Awe huru, ndio. Ndio, kila ulipokaa naitia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, na kushinda leo kwa damu ya Yesu aliye hai, na kushinda leo. Ondoka, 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 ondoka. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Fungua mwili huu, fungua mwili huu, fungua mwili huu. Na ivunja, vunja mipango uliyompangia baba huyu, na vunja kwa damu ya Yesu. Haya, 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 haya. Twende achia, twende achia, twende achia, twende achia, twende achia. Na kushinda leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Yesu. Haya, ondoka, ondoka, ondoka. Mwache huyu. Nafanya vita na wewe kwenye ulimwengu wa roho. Na kushambulia leo kwa damu ya Yesu Kristo. Achia mwili huu, huu mwili sio kwako, huu mwili sio kwako. Leo ninakushinda kwa damu ya msalabani, kwa damu ya msalabani, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo. Na uweka moto ndani ya utosi, ndani ya utosi, ndani ya utosi, ndani ya utosi. Natembeza moto kwa jina la Yesu, natembeza moto kwa damu ya Yesu, natembeza moto, natembeza moto, natembeza moto kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo. Ondoka, awe huru. Uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima. Ndio, ndio, roho ya uzima ingie ndani yako sasa. Uzima wa Yesu, uzima wa Yesu, uzima wa Yesu, uzima wa Yesu, roho ya uzima, roho ya uzima, roho ya uzima, roho ya uzima, roho ya uzima. Unashinda, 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 ndio, unashinda, unashinda, unashinda. Na waamua wote, na waamua wote kwa damu ya mwana kondoo. Na washambulia, na washambulia waliokaa tumboni, na washambulia, na washambulia kwa moto wa Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Toka tumboni, toka tumboni, toka tumboni, toka tumboni kwa jina la Yesu. Vumilia, vumilia. Kuna maumivu kwenye tumbo, ninakuachia hiyo kitu ukaa tumboni. Inaondoka, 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 inaondoka. Nasambaza moto kwenye tumbo, nasambaza moto tumboni, nasambaza moto tumboni. Na wang'oa majini waliowekwa ndani yako, na wang'oa mashetani, na wapiga, na wapiga, na wapiga, na wapiga, na wapiga. Uzima wa Kristo ukae kwako. Baba, asante. Namweka mama mikononi mwako, awe salama, awe salama, na neema yako iwe juu yake katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na iachilia damu ya thamani ya Yesu ikulinde, uwe mzima sasa, uwe mzima sasa, uwe mzima sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Damu ya Bwana Yesu ikulinde. Mungu akupe amani, uzima umeingia ndani ya mwili wa mama, pokea uzima ndani yako nawe kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Hakuna mauti, hakuna ugonjwa, hakuna uharibifu utakaoinuka juu yako. Vuka kwa damu ya Yesu, vuka kwa damu ya Yesu, vuka kwa damu ya Yesu Mungu aliye hai, na amani ya Kristo iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo aliye